Siku zote wachoyo wanaishi na wanaruhusiwa kuishi. Sasa ukija na maziwa hapa alafu wengine wetu tunywe maziwa, sawa tu.
Kameza mate.
Juma jana ilikuwa mkate, hapa ndio umeshuka.
Leo ni maziwa glasi moja.
Umeshuka kiwango hicho. Niliona jana, juma jana mlijaza hapa. Leo hamna lolote leo, maziwa tu, shilingi 60.
Wajua shibe, tulikuwa katika shibe inatumaliza.
Imebidi ukame bwana pia.
Karibu sana mtazamaji katika sehemu ya tatu na ya mwisho ya kipindi hiki Dawati la Lugha.
Mm.
Twafurahi kwamba ufanisi ambao tunauafiki ni kwa sababu wewe pale ulipo unatizama, na siku zote mweleze rafiki, mweleze rafiki, ambie jirani, ambie jirani, ambie mwanafunzi mwenza, ambie mwanafunzi mwenza, na ambie mpenzi wa lugha ya Kiswahili mwenza, basi aweze kutizama kipindi hiki.
Mm. Mm. Mm.
Ndilo gumzo mtaani, kila mtu anazungumzia kipindi hiki mtaani kwamba dawati la lugha, oh dawati la lugha, oh dawati la lugha, na watazungumza sana. Mie ni Sakali Dalmus kwa niaba ya mwenzangu ambaye kidogo hayupo, Palinyang Gabriel ambaye kidogo kashikika kwingineko. Lipi kajiri tena mwalimu, lakini sawa. Katika sehemu hii basi tunaangazia fasihi andishi, vitabu mbalimbali ambavyo vinatahiniwa na mwanafunzi. Tulishatamatisha tamthilia
Tulikamilisha tamthilia, lakini tulisema kwa sababu ya wasikilizaji wengi tutakuja kuirejelea baadaye.
kitambo kidogo, labda rejelea baadaye. Naam. Sasa hivi tupo kwenye hadithi fupi ama tupo katika hadithi fupi. Amekuwa hapa muda mfupi uliopita akisema kwenye kidogo matumizi yake labda tumakinike zaidi.
Mm.
Niliona mlitamatisha hadithi ya kula ile. Inaitwa vipi ile?
Kwa hiyo shibe ilitumaliza.
Shibe.
Naam. Sasa hivi
Shibe inatumaliza.
tumevuka hadithi gani mwalimu Malata?
Mame Bakari.
Bakari.
Mame Bakari.
Mame Bakari.
Bakari. Naam. Wewe tumekuwa nayo lakini labda nimkaribishe mwalimu Joseph Otieno nisije nikasahau sehemu hiyo. Karibu sana mwalimu.
Mi pia tumekuwa na Hiran pale nyuma tukiwa tazama tazama. Nashangaa na leo Twiga na tabasamu kupita kiasi.
Naam.
Weekend ilianza vyema ama vipi?
Aha. Naomba kuthibitisha Twiga si mimi kwa waliosalia hapa.
Mm.
Naam.
Twiga ni mwalimu Malata, kama hujui ile si lakabu, ni jina la kimajazi, sababu shingo ndefu aweza ona mbali.
Aha, naam. Aha, jina lake hilo. Aha. Aha, Twiga.
Sisemi kitu, sisemi kitu.
Safi. Hali vipi Mumias?
Tuko salama, hali ya anga kidogo yaleta shida, lakini tumezoea. Ndio.
Unaona wasioga.
Mimi
Umeona wasiokoga.
naona sababu
Msikilizaji anaweza bainisha na kutofautisha.
Wasiokoga watalalamika kweli. Mimi nawe mwalimu hatuna tatizo.
Ndio. Yeah.
Hali ya anga shwari.
kwanza twapenda kabisa.
Hali shwari. Maji baridi twakoga.
Mbegu ya chipuza ya mea. Naam.
Hali haikufurahishi eh? Tuache hayo.
Ndio, haifurahishi sana, lakini kwa sababu tuko na Mame Bakari
Tuache hayo. Mm.
Naam.
leo, tabasamu
Naam.
Tuanze pale pale kwa Mame Bakari, labda mtiririko, sijui tutaanzia kwako mwalimu Otieno ama mwalimu Malata.
itakuwepo. Ndio. Yeyote yule anaweza kucheza mpira.
Mwalimu Malata?
Naomba kulikunjua jamvi.
Naam.
Kwanza ndugu mtazamaji, pia naomba tuwasabahi shikamoo wakubwa zetu na hamjambo ndugu zetu ambao angalau tutatoshana au tuwazidi umri. Ndugu yetu ambaye ni mwandishi wa hadithi hii Mame Bakari, kwa jina nani kaka?
Mohamed Khalif Gasanyi.
Mohamed Helef Gasanyi, kutoka maeneo ya Zanzibar, Zanzibari kule Unguja huko, angalau kutoka jiji la Dar au Dar es Salaam.
Zanzibari kule. Ndio. Ya kisiwa chenyewe. Ya.
Natumai ni muda wa kwenye bahari Hindi, muda wa takriban masaa 6 6 8 unaabiri ukafika huko, ukafika huko kwa huyu kaketu Mohamed Khelef ambaye ameandika hadithi hii.
6-8 tategemea kasi ya motaboti. Ndio.
Akachukua kalamu na akaweza kutunga kisa kinachomhusu msichana wa takriban umri wa miaka 10 na akaita jina Mame Bakari.
Ndio.
Msichana huyu katika hadithi hii kuna mhusika mkuu ambaye anaitwa Sara. Sara, hadithi hii kwa ujumla imesengereshwa, yani kisengere nyuma. Hadithi hii utakuta kwamba huyu Sara anakumbuka wakati alikuwa ameketi kwenye chumba chake cha kulala, machozi yakimwenda mbili mbili, yaani yalikuwa ni kama mito miwili inayobubujika kutoka machoni mwake, na inatupa Hamu ya kutaka kujua ni kwa nini msichana huyu analia. Kilio kisichoisha, kilio cha uchungu, anajilaumu, analaumu, na labda kaka, katika kilio hicho alikuwa analia kuhusu nini?
Unajua msichana huyu muda mfupi, miezi kadhaa iliyopita, kuna tukio ambalo lilikuwa limetendeka.
Naam. Mm. Mm.
Alikuwa ametoka katika masomo ya ziada ambayo mwandishi ametoa na kuyaita tuisheni.
Mm. Tuisheni.
Sasa majira saa 3:30 usiku akirudi nyumbani atakutana na nduli, jana dume fulani lenye ukatili wa hali ya juu, naruka mithili ya beberu.
Mm. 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 Lanuka, lanuka.
Sasa jana dume hili likamrukia Sara na kumbamiza tu pale ardhini, likakamilisha matukio yake.
Mm. Mm. Kamrukia. Mm. Mm. Mm.
Sara kusimama pale, kauona pale chini.
Yaani likambaka, likamwacha akiwa nusu nusu amekufa, amezirai.
Ndio.
Kitendo hicho ambacho ni kibovu, kwa hivyo likambaka, yani kwa ufupi.
Likambaka, twende moja kwa moja.
Naam.
Sasa aliposimama pale anahisi kuna umajimaji mwekundu pale chini, ishara kuwa tayari kilichotendeka kilikuwa kimetendeka kinyume cha matarajio yake.
Mm, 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 mm. Naam.
Kisha msichana huyu alipokuwa amekaa katika chumba chake, jinsi mwalimu anavyosema, alikuwa akichukua mkono wake akiutia kwenye tumbo yake, anaona kuna tofauti kabisa.
Sara huyo, Sara huyo. Mm, mm, mm.
Angalau huu mkono wadhihirisha kuwa tumbo lile limeongeza kufura kidogo, kwa hivyo kijusi kilikuwa kimetungika.
Kitoto, kitoto, kitoto kilikuwa kina kijusi. Naam.
Sasa jambo hili linamkera msichana huyu ambaye anaanza kuwaza atawaambia vipi wazazi wake, hasa babake ambaye ni Bakari.
Mm, mm, mm,
Unajua, huzuni unaongezeka anapofikiria jinsi babake na mamake wamekuwa wakiishi pale.
mm, mm, mhm.
Baba alikuwa mtu ambaye kumsikia mama ilikuwa ni shida, mkali kabisa.
Mkali, simba,
Ya, sasa leo ukienda kumwambia kuwa mimi nimebakwa ndio sababu nimepata ujauzito, baba ataanza kusema huu ni uzushi wako.
chui, paka shume, eh.
Sasa ataanza kusema bwana, huo ni ukora wako, ushaenda kule nje ukafanya uchafu wako, kisha ukapata mimba, wakuja hapo wasingizia kubakwa.
Mm, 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 mm,
Sasa Sara katika haya mawazo akaanza kufikiria pia walimu pale shuleni watamchukulia vipi?
mm,
Akienda pale shuleni, walimu pengine watakuja kumwambia msichana, hapa hatufunzi wazazi, tunawafunza wanafunzi, na wanafunzi vile vile watakuanza kumcheka, kumaanisha dunia itaanza kumgeuka yote.
mm, mm, mm. Naam. Mm. Kabisa kabisa.
Sara akafikiria, hata kama dunia itanigeuka, lakini kuna yule rafiki ambaye atanifaa kwa dhiki.
Mm. Mm. Kabla tu hatujafika hapo, wajua pindi tu baada ya hili jana dume kumbaka, kwa sababu ya uoga ambaye kakaangu amezungumzia wa kuogopa yatakayofuata wakati angezungumzia
Aha. Mhm.
Swala hilo.
swala hilo,
Naam.
Mhm.
yeye anaingia moja kwa moja kwenye bafu akaoga, akajiosha, lakini tayari zile athari anahisi kwamba zinamwathiri.
Mhm. Ndio.
Hofu yake hususan, ambapo ni muhimu sana, hofu yake ya kuzungumzia hili tatizo, angalau anahofia mambo takriban mambo saba, na hayo yamejengwa vizuri katika ukurasa wa 48, ambapo anahofia kwamba iwapo atazungumzia kuhusu hili swala, hata anaogopa kuambia watu sababu walikuwa wachache ambao wangemsikiza.
Mhm.
Kwanza anaogopa kutengwa, pili anaogopa misuto, tatu anaogopa kashfa, nne anaogopa laana, tano anaogopa misubukuo.
Mhm. Kashfa. Mhm. Mhm.
Yani misubukuo ya watu ni ile hali ya watu kusubukua, yani subukua ni hali ya kunyoshea vidole kwa kufinya finya.
Lawama.
Ana lawama, anaogopa misubukuo. Tano.
Mhm.
Sita, angalau anaona kwamba ikiwa babake hangemchinja, kwa hivyo anaogopa kwamba angechinjwa. Kuchinjwa ni hali ya kuchukua kisu au panga na kwa ajili ya kumkatakata, kummaliza uhai kabisa.
Aha.
Mm.
Na unajua anasema kitu hapo kuhusu kuchinjwa.
Mm.
Ikiwa babake hangemchinja, angemuonea huruma kwa kumfukuza.
Mm. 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 Huruma. Na saba hiyo basi.
Sasa angalia, angemuonea huruma kwa kumfukuza.
Saba hiyo. Naam.
Mfukuza. Sasa hiyo ndio afueni sasa hiyo.
Kwa hivyo kumfukuza ni afueni kuliko kumchinja.
Naam, naam. Na hiyo ni athari ya saba ambayo inaingia hapo kwamba yani mtizamo wa jamii kuhusu wale ambao wamebakwa, kuna hivi vipengele athari saba ambazo hizo zote anapokumbuka huyu Sara anahofia kumwambia babake wala mamake, na anaamua kunyamazia ji ili asiambie yote.
Sasa
Akakutana na rafiki yake Sarina.
Ambaye ni Sarina.
Naam, zungumzia kaka.
Sasa kumbuka hiyo madhara, licha ya kuwa ameficha kuyafunua yale mambo wazi kwa wazazi wake na rafiki zake wengine, lakini sasa madhara hayawezi fichika.
Mm. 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 Mm.
Baada ya muda yanakuja kubainika wazi.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu ya hofu hayo yote ambayo yametajwa, anapata faraja kwa rafiki yake ambaye anaitwa Sarina.
Mm. Sarina.
Anapomhadithia Sarina, Sarina anamwambia basi kama hiyo ndio shida basi kuanzia leo kwanza nguo ambayo utakuwa ukivaa nguo inaitwa jilbab.
Mm. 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 Jilbabu
Hii ni nguo kubwa ambayo linavaliwa na wasichana hasa katika dhehebu la Kiislamu na lafunika mpaka maeneo ya tumbo.
lafunika. Mm. Lafunika, lafunika.
Kisha isitoshe, tutakusaidia ikifika wakati ambapo utakaribia kujifungua. Tutaenda kule kwetu mjini, twende ujifungue huko.
Mm. Mjini. Kwa hivyo rafiki
Yule rafiki yake yule.
Yule ni rafiki yake sasa.
yake yule. Mm.
Na isitoshe, dadangu Belua ni daktari, anafanya kazi katika mojawapo ya zile kliniki pale, na najua atakufaa sana katika ushauri ambao unastahili kuupata na matibabu ambao unastahili kuyapokea wakati
Mm. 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 Mm.
Naam.
huo.
Mm. Mm.
Basi Sara akasema basi huyo ndio rafiki, kwa sababu huyu ndiye ndugu si kufanana bali ni kufaana.
Mm. Ndiyo ndugu ni kufaana, na hapa kweli alihitaji mtu wa kumfaa.
Naam.
Ndio wakati kama huu. Sasa unajua sasa wale wawili walipoingiana na kuelewana, mzaa ukawa Sara anamwambia Sarina, anamwambia Sara, chunga wakati mwingine tena basi usije ukabakwa tena.
Mhm. Mhm.
Naye Sara anamwambia Sarina kuwa wakati huu haitakuwa mimi, itakuwa ni wewe.
Mm. Mm.
Sasa ukaanza kuingia pale. Sasa kuna utani pale.
Utani.
Ingawa sijui kwa nini mwandishi analeta utani kwenye swala zito kama
Mm. Mm.
Ni swala zito
hili.
Mm.
ambalo
Mm.
Unajua hayo pia lazima tuweze kuyafikiria
alihitaji kucheka.
Wajua, wakati ulikuwa na uchungu fulani, wakati uliona kwamba maisha yako yamefika mwisho na ukapata mtu akusaidia kutua ule mzigo, unahisi kama kwamba utani labda uingie, labda angalau kuleta ucheshi katika swala kama hilo.
kivi. Ndio. Angalau yenyewe. Yeah.
Na kaka, katika swala lilo hilo ni vyema tufahamu kwamba yani kabla ya Sarina tufahamu mazingira aliyokuwa akiishi. Sarina na wazazi wake na dada yake Belua wanaishi wapi kaka?
Wanaishi sehemu za mijini kule.
Wanaishi sehemu za mjini. Lakini Sara na huyu wazazi wake ambapo ni baba Mzee Bakari na mamake ambaye ni mkewe Bakari, utakuta kwamba wanaishi wapi kaka?
Kiwemo Bakari ya. Walikuwa wanaishi mashambani pale pengine.
Maisha ya mashambani. Kwa hivyo inabainika kwamba katika hali hiyo wazazi wake Sara vile wamechorwa ni kwamba ni watu wasioelewa shida inapotokea. Lakini unapochunguza wazazi wake upande ule mwingine wa Sarina, wana ule moyo wa kuelewa na kuweza kusaidia katika hali hiyo. Basi umefikia mahali ambapo wanaamua kushughulikiwa na dadake daktari kaka. La ziada.
Ndio, lakini tusisahau pia kitu.
Mm.
Yote ambayo tunayapata saizi kumhusu mzee Bakari ni mtazamo wa Sara.
Mm. Mm.
Lakini kumbuka ni mtazamo wa Sara kwa mujibu ya yale ambayo alikuwa ameyashuhudia kitambo.
Mtizamo. Umeshuhudia kitambo.
Mamake alipokuwa na shida fulani, babake alichukulia vipi jambo lile.
Mhm. Mhm.
Kumbuka huenda hiyo hali isije ikawa hiyo leo hii.
Mm. Naam.
Sasa watu hawa wawili wanaamua, wanaenda kwa kina Sarina.
Mm.
Wanaishi pale, kisha Sarina dadake aliporudi kutoka pale zahanatini, yule Belua mwenyewe, sijui kwa nini anaitwa Belua, na mwalimu aliniambia kuwa huyu ni mkarimu kupita kiasi, jina hilo alimfai, si fujo, si rabsha.
Belua huyo. Belua huyo. Naam. Naam. Belua, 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 Belua ni mtu wa fujo, mtu wa rabsha, mtu anasababisha migogoro.
Lakini hapa ni kinyume sasa.
Lakini sasa katika kinyume tutaona kwamba hakuwa Belua wala balaa haikuwa. Naam, kitabia
Kitabia sasa.
Sasa Belua alipoelezewa akakubali, akaona kweli atakuwa akimsaidia Sara.
sana. Mm.
Hasa vifaa fulani amevitoa pale zahanatini na amevileta pale nyumbani ambao vitakuja kufaa.
Mm. Mm. Hospitalini, nyumbani kumhudumia. Naam.
Muda uliposonga, ikafika wakati ambapo sasa Sara hawezi tena kuhudumiwa pale nyumbani.
Mm. Kuhudumiwa pale nyumbani, kliniki kwa daktari.
Lazima aende kliniki kwa daktari, aende ahudumiwe na apate huduma za ziada.
Naam.
Sasa alipofika pale, Sara siku moja akienda pale kliniki, akienda pale na Belua, anashangaa.
Mm. Mm. Aligonga mlango kwanza,
Kugonga mlango, kuingia.
akafungua mlango, ndani aliona nini?
Yeah.
Tazama, baba ameketi.
Alimpata baba amekaa pale na mama, watu ambao alijua hawajui chochote kuhusu ujauzito wake.
Mm-hmm. Na mama. Eh, naam, naam.
Naam.
Lakini sasa akaanza kushtuka, afanye nini?
Tupe taswira kaka iliyotendeka hapa.
Na isichoke, natumai isitoshe, natumai aliweza kuzirai pale.
Aliweza kuzirai?
Hey. Lakini alipoamka na kutulia, aligundua kuwa babake alikuwa ni mtu mwenye wazo tofauti kabisa.
Naam. Kidogo tu, kidogo tu katika ukurasa wa 53 amezungumzia akahisi tumbo la kuharisha, akashtukia kubanwa na pumzi, yote kwa wakati mmoja yanakuja.
Aha. Ndio. Arisha.
Anahisi kuharisha, anahisi kuziba.
Naishi kubwa.
Pumzi zinamwisha pia.
Ndio.
Wakati mmoja.
Amekutana na yule anaita simba, anajua kucha zake paka shume.
Wewe ulimuita paka shume wewe.
Ambaye alikuwa amejua kuwa huyu jamaa hajui kisa chochote kuhusu ujauzito wake.
Hajui chochote. Naam.
Kila anashangaa kumpata pale ndiye amekaa.
Mm. Mm.
Sasa anashindwa, jamani, haya mambo yatakuwa vipi?
Mm.
Ndiyo hali hiyo inatukia.
Mm.
Sasa katika harakati zile Unajua anampata baba ni mtu tofauti tena kabisa.
Kinyume na matarajio.
Baba mzee Bakari na mkewe Bi Aluia.
Mm. Mm. Naam.
Huyo ndiye alikuwa mke wa bwana Bakari.
Naam.
Sasa wamekaa pale, mzee ni mkarimu.
Mkarimu.
Mzee anaonyesha upendo kupita kiasi kwa msichana wake ambaye ni Sara.
Mm. Mm. Naam.
Na isitoshe kumbe ndiye amekuwa akigharamia, akilipa matibabu.
Akilipa matibabu, aya ya pili ya mwisho pale chini, kumbe hata gharama zote za matibabu zilikuwa zinalipwa na wao, si hata baba pekee, wao, kutoka siku ya mwanzo kabisa.
Zilikuwa zinalipwa siku ya mwanzo kabisa. Kumaanisha mzee Bakari na Bi Aluia walipata kufahamu habari hizi.
Mm. Mm. Mm.
Na unajua kuna pahali Mwalimu Malata, kuna mwanafunzi aliniuliza, mbona Sara kabla ya kutoka kwenda katika chumba nini kuishi na Sarina rafiki yake, utapata mzee Bakari pale hata anamwita mama.
Naam. Mm. Mm.
Je, mzee Bakari alikuwa amegundua mkewe mtoto wake tayari ni mjamzito
Mm. Mm.
Ana mjamzito, naam.
Na unapokumbuka hata mwanzo, huyu Sarina Sara alimwambia Sarina kwamba hata kama angevaa ile jilbabu, mwisho mamake angeweza kugundua kwamba kuna kitu fulani.
ama ni sadfa tu?
Kwa hivyo kuna hali fulani lazima waligundua, lakini ni kama wakati huu kulikuwa na mrejesho fulani, mabadiliko fulani katika maisha ya hawa wazazi wawili.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo basi ikafika wakati ambapo wakakutana ana kwa ana pale hospitalini.
Pale hospitalini.
Naam, kikatendeka nini kaka?
Kisha unaona utani sasa ukaanza kuzuka kati ya baba na bintie, jambo ambalo binti hakulitarajia.
Mm. Mm.
Hakulitarajia, naam.
Kwanza mzee anasema, bwana, hicho kitoto kikizaa mimi, huyo ndiye atakuwa mke wangu, hiki kikongwe mamako Bi Aluia, mimi nitamfurusha.
Mm. Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Mama akasema, mimi sifurushi ng'o, tutabanana tu papa hapa, hakuna cha kutoka, hakuna mambo ya mtu kumwachia mwingine nafasi, huyo ni mke mwenza.
Mimi sifurushi ngo. Hapa hapa hapa. Naam. Mke mwenza huyo.
Sasa unajua sasa mzaa unaanza kuingia pale, ile hali ya pumzi kumbana mtu, kuhisi kwenda choo, hiyo hali sasa imetoweka.
Naam. Naam. Mm. Mm. Na sijui ulikuwa utabiri au vipi? Kwa sababu wajua haya matukio yanatendeka, huyu mtoto anaitwa jina Mame Bakari wakati hajazaliwa, wakati Sara ameenda kuhudumiwa na daktari na Sadfa anakutana na wazazi wake. Na wakati huo ndio baba mzazi anatoa utabiri kwamba kitakachozaliwa kiitwe Mame Bakari. Sasa atakuwa mke wangu, namfurusha huyu mkongwe huyu amezeeka. Na mamake sasa Sarai.
Mamake sasa binti. Naam.
Ndio.
Ikumbuke kwamba katika jamii za Kiafrika mtoto ambaye anaitwa mjukuu akiwa msichana, kuna ule utani anamuita, au huyu ni mke wangu.
Naam, naam, naam.
Babu anasema huyu ni mke wangu.
Ya, huyu ni mke wangu. Kwa hivyo naam, bwanangu huyu.
Mimi nakumbuka hata nyanyangu nikiwa mdogo aliita wewe bwanangu, nilikuwa nashangaa hiki kikongwe
Naam.
Sasa naam.
nitapeleka wapi?
Kwa hivyo na kwa kweli alikuja kazaliwa mtoto ambaye ni Mame Bakari msichana katika maisha ya hawa wawili.
Ehe.
Na kuna swala fulani ambalo ni lazima tulikumbuke hapo awali ya kwamba kabla ya huyu Sara abakwe, kuna shairi alikuwa amelisoma.
Ndio.
Shairi la ndugu yetu natumaini Abdulatif ama nani?
Abdulatif Abdalla.
Abdulatif. Lasema la kitoto kinasema siniue. Angalia kaka.
Siniue kitoto kilikuwa nafsi neni.
Siniue nafsi nene.
Hey.
Yaani siku mbili kabla abakwe usiku huo alikuwa amesoma hilo shairi la siniue.
Na hiyo sehemu ni muhimu sana mwalimu, ilikuwa nimeiruka ukurasa wa 51 aya ya kwanza, kwa wale ambao wana vitabu karibu.
Naam. 51. Mm. Mm.
Lile shairi la usiniue la Abdulatif Abdalla alikuwa amelisoma siku mbili tu zilizopita kabla ya mkasa huu.
Mm. Mm. Abdalla. Mm. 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 Mm.
Ni yeye ndiye aliyetetea sana darasani mwao.
Mm. Mm. Mm.
Kumaanisha ili shairi lilikuwa linajaribu kukashifu tendo la uavyaji mimba.
Mm. Mm. La uavyaji mimba.
Kwa hivyo Sara alipoanza kufikiria pengine hii mimba ni avye au
Mm. Mm.
Afya, naam.
vipi,
Naam.
Mm.
akakumbuka lile shairi
Akakumbuka.
La usiniue.
la Abdulatif Abdalla, usiniue.
Mm.
Kisha alipokumbuka akaona pengine afadhali aweke tu ile udhia ibaki kuwa udhia kwa muda mfupi, si udhia milele.
Mm. Mm. Naam. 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 Naam.
Kumaanisha kuna maadili fulani ambayo Sara pia anajaribu kuyapitisha hapo na tutakuja kuyaona baadaye.
Naam.
Mm.
Mtiririko maridadi huo bado.
Mtiririko bado hatujaukamilisha. Ni hadithi ndefu kuliko hadithi zote.
Mm. Ndefu kabisa.
Sasa wajua yule msichana pale zahanatini ndio yule amejifungua.
Mm. Mm. Mm.
Na kweli amejifungua mtoto msichana jinsi walivyotabiri wazazi.
Mm.
Sijui alijua vipi, pengine mambo ya kiteknolojia siku hizi mtu anaweza jua jinsia ya mtoto kabla ya kujifungua.
Mm.
Mtoto alipozaliwa, baba akalipa huduma zote za matibabu pale hospitalini.
Mm.
Sara ndio yule akatoka nyumbani na wazazi wake na mjukuu, wanaenda kijijini.
Kaelekea moja kwa moja kijijini. Mm.
Kijijini pale unajua lazima kutakuwa na sherehe.
Sherehe.
Sherehe itafanywa kulingana na uwezo wako.
Mzee Bakari akaunda sherehe, akachinja mbuzi.
Haikuwa ya ndovu kumla mwanawe, lakini walimchinja mbuzi.
Naam.
Majirani wote wakaja, watu wanasherekea, mpaka wale waliokuwa wakimnyoshea kidole na kuanza kusema.
Wakaja. Walikuwa na msuta.
Kisha wakati wa sherehe ile, watu wametulia pale ndani ya nyumba, wanapata chao, wanafurahia.
Mm. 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 Mm.
Sara anasikia kelele kule nje, mpigeni, muue, nini?
Kelele kule nje. 54.
Akashangaa ni nini?
Mpigeni, mmalizeni, hakikisheni kwamba anamalizika kabla ya polisi hawajafika. Hawa ndio wanaotuharibia watoto wetu.
Na washangaa.
Twanga, piga, saga saga kabisa, twanga.
Angalia tena, anasema hakikisha mnammaliza kabla ya polisi
Kabla polisi
Polisi kufika.
kufika, kumaanisha kuna pahali ambapo pia polisi wamewekwa katika hiyo hadithi.
wafike. Mm.
Sara alipochungulia pale kupitia dirisha ya nyuma, kweli anaona umati wa watu umemzingira yule bwana ambaye ndiye walikuwa wanaume tu,
Mm. Wanaume kwanza walikuwa wanaume, yeye akajitosa ndani kama mwanamke wa pekee katika bugudha hiyo, vurugu hilo.
mwanamke pekee katika kile kikundi. Sasa akaingia pale tayari bwana yule alikuwa amepigwa, jitu limeumizwa kupita kiasi, liko pale chini linahisi maumivu kupita kiasi, pengine lilikuwa limezirai mwalimu.
Mm. Pigwa kiasi. Mm. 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 Ilikuwa limezirai nusu na yeye pia akainua tofali tayari kuliangushia liwe liwalo, lakini lilimwangalia na macho ya huruma, fikia kuomba msamaha, na kwa kiasi Sara akajaribu kukumbuka alichotendewa.
Akachukua tofali pia akasema liwe liwalo, hata kama limekufa lazima pia ni tekele. Yeah.
Na akasema kwamba umekwenda kumharibia msichana mwingine maisha yake, wewe mbakaji mkubwa.
Sara alibwatuka.
Sara alibwatuka na watu wakasita kulihujumu hilo jitu, wakawa wanasikiliza maneno ya Sara.
Kwa hivyo ndo yuyu huyu.
Yuyu huyu aliyebakwa sasa mwaka mmoja na nusu takriban.
Aha, naam, naam. Aha, aliyembaka na aha.
Wanayasikiliza maneno ya Sara kwa uchungu na mshangao, kumaanisha maneno ya Sara ndiyo yataongeza wale watu ari ya kwenda kuzima lile jitu kabisa.
Uchungu. Mm. Ari chungu. Na alipomaliza tu hivyo, basi mvua ya mawe na matofali ikaangukia hili jitu nduli jibakaji, na katika hiyo hali ikawa mwisho wa maisha.
Kamnyeshea.
Naam.
Sasa ingawa mjadala umekuwepo mwalimu kuhusu hayo, tumekuwa tukisema basi mbona huu mwandishi afanye tu apendekeze maafa kwa watu waliotekeleza mambo kama hayo.
Mm. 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 Akapendekeza. Mm. Mm.
Nikasema pengine ni mkondo wa kutaka kujenga jamii mpya isiyokuwa na matukio kama hayo.
Mm. Mm. Mm.
Hata kama jitu limeuliwa, jitu alijauliwa kama utu, kama ule ubinadamu.
Mm. Mm. Naam.
Ni tendo la ubakaji ndilo limeuliwa kupitia kwa bwana yule.
Mm.
Aha, kupitia kwa lile jitu lile.
Kwa hivyo jamii mpya inajengwa isiyokuwa na ubakaji, isiyokuwa na matendo yasiyofaa.
Mm. Ujenzi wa jamii mpya. Ujenzi wa jamii mpya, ya kwamba kwa kweli labda kwako mtazamaji, basi ni kwa nini mwandishi akapendekeza kwamba suluhu ya maovu ni kupitia kifo.
Ndio. Ni kifo.
Tuna polisi pale, lakini unasema kwamba aha, tekelezeni kwanza wajibu. Je, pia kuna uwezekano labda kuna vurugu, kuna
Utepetevu fulani pale kwa polisi labda.
Unajua
Aha.
inamaanisha kwamba labda haki itatendeka kupitia kwa
Naam.
katika hali zetu za kawaida tunaweza sema pengine polisi pia wanahusika kushirikiana na wale waovu.
kuchukua sheria. Mm. Mm.
Unajua kuna wakati waovu wanaweza toa hongo waweze kukwepa ule uovu wao.
Mm. Mm. Mm.
Huenda polisi angewapata pale, wamchukue mpeleke pale seli siku mbili tatu, tutamwona mwovu tena.
Eti hakikisheni kwamba anamalizika kabla polisi hawajafika.
Sasa huenda ikawa, lakini unajua pia hali ya polisi pia polisi hawezi mtazama mtu akiuliwa mbele yao.
Mm. Mm. Mm.
Jukumu lao ni kuhakikisha kuwa wanamchukua mtu, kumtetea kwanza, kisha wampeleke watafute wamfungulie mashtaka.
Mm. Mm.
Sasa kwa hivyo kauli hizo mbili zote zaweza kuwa zinafaa katika hali hii.
Mm.
Naam,
Dhamira.
Sasa
Mm.
bila shaka mtazamaji, tunaangazia hadithi fupi ya Mame Bakari katika hadithi fupi na ama katika kitabu cha Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyinginezo.
Mm. Shiba. Mm.
Kwa faida yako wewe ambaye basi ni mtahiniwa kidato cha 4, kidato cha 3, kuashiria kwamba utakuwa mtahiniwa mwaka ujao.
Mm.
Natumai kwamba unamakinika kweli kweli. Na kitu kimoja ambacho nimefurahia na walimu ni kwamba wanapitia ule mtiririko ili kukufaa wewe ambaye labda hujasoma kitabu hiki kwa sababu moja ama nyingine, ili uweze kuwa uweze kuwa kwenye ukurasa mmoja kama sio sawia, nasi wakati tunaendelea kuweza kuangazia masuala mengine katika kitabu.
Mm. Mm.
Ila Siku zote katika hadithi zote fupi fupi ama tamthilia ama vitabu vyote ambavyo tumekuwa tukiviangazia, tumekuwa tukitilia mkazo wewe pale ulipo kuweza kusoma kitabu chenyewe mara si moja, mara si mbili, mara si tatu, kwa sababu kama uelewi hadithi itakuwa vigumu kuweza kuwapata wale wahusika, kuweza kupata sifa zao, kuweza kupata mwingiliano uliopo kati ya wahusika na maudhui, kuweza kujua dhamira ya mwandishi na labda mbinu za lugha ambazo zimetumiwa. Kidogo itakuwa ni changamoto iwapo wewe pale ulipo una ule mtiririko wa hadithi yenyewe, na mtiririko huja kadri unavyosoma hadithi, kuweza kujua Bakari yu wapi, kuweza kujua Sara yu wapi, mhusika yupi anaingilia wapi, Saina, polisi.
Sara, Sarina.
Najua kuna yule hajaona polisi mpaka saa hizi na amekipitia kitabu hicho kutoka mwanzo hadi tamati.
Yeah. Ndio.
Baada ya pale tuje kwenye dhamira ama
Naam.
Ndio, ni vizuri tuangazie dhamira, lakini pia tuna mazoea,
tufululize Mwalimu Otieno?
Mm.
hata kama anwani iko wazi, tuwaonyeshe wanafunzi jinsi anwani hiyo inavyoafikiana na matukio ambayo tayari tushaelezea.
Mm.
Naam.
Waona Mame Bakari tayari ni jina ambalo alipewa kile kitoto ambacho kilikuwa kimezaliwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ni moja kwa moja anwani hii inalandana vyema na jina na kile kitoto.
Mm.
Unaona? Kile kitoto, unajua kile kitoto kilikuwa kinatarajiwa kuwa utengano kati ya Bakari na msichana wake Sara.
Utengano na Sara,
Lakini kile kitoto kinajitokeza kuwa upatanishi mkubwa kabisa.
upatanisho kinaleta
Kwa hivyo kile kitoto kina umuhimu mkubwa sana katika ile jamii.
mm,
Kinatuonyesha kuwa Mzee Bakari si yule wa kawaida, bali ni mtu ambaye amebadilika.
mm. Amebadilika
Kwa hivyo hiyo ndio anwani Mame Bakari.
Bakari.
Ndio.
Naam.
Naam.
Kwa ufupi tu.
Aha, mtiririko. Kunradhi, dhamira.
Dhamira, natumai Bwana Malata utaanza kwa kuvalia njuga ya dhamira.
Ama kweli kila wakati ni muhimu kumfahamisha ndugu mtazamaji ya kwamba tunapozungumzia dhana ya dhamira, nini maana ya dhamira? Dhamira nikichangia tu kwa ufupi kabla kakaangu azungumzie dhamira, yani ni lengo la mwandishi. Huyu mwandishi Mohamed Khelef, lengo lake ni nini? Msukumo wake ni nini? Dhamira ni lengo, dhamira ni msukumo, dhamira ni shabaha ambayo inamfanya mwandishi kutunga kazi fulani.
Shabaha.
Kwa hivyo ni kwa nini huyu mwandishi akatunga hii kazi na akaita Mame Bakari? Ndani ya mle lengo lake ni nini? Basi ndio tunazungumzia kwamba nini? Hiyo ndio dhamira.
Ndio.
Je, ametaka kutufundisha nini? Je, analaani nini? Hiyo ndio dhamira. Je, anashauri kuhusu nini? Je, mwandishi huyu anashawishi ama ni mtazamo wake kuhusu maisha ama swala ambalo anazungumzia la ubakaji, ni kwa nini akazungumzia hivyo? Labda kaka, kauli yako ya ufunguzi.
Dhamira kila wakati iliambia mwanafunzi kuwa tuweze kuangazia maudhui makuu yatatusukuma kupata ile dhamira.
Mm.
Na ni vizuri, nimependa sana jinsi mwalimu alivyofafanua dhamira. Kwa mwanafunzi ambaye ni mgeni na ni mchege sana katika mambo ya fasihi, natumai sasa ameweza kuielewa kwa wazi.
Mm. Naam.
Sasa lengo kuu tuangalie, hasidi aliyetekeleza kitendo cha ubakaji amekufa.
Amekufa.
Kwa hivyo mbona asidi hafe na wazuri kama kina Belua waishi?
Afe. Waishi.
Kwa hivyo dhamira kuu ya mwandishi yajitokeza pale.
Mm-hmm.
Dhamira yake ni kuonya watu dhidi ya matendo maovu.
Maovu ya ubakaji.
Kwa hivyo ukitenda maovu kama vile ubakaji, jinsi lile jitu lilivyokuwa likitenda, basi kifo ndio kinakufuata.
Kifo ni rafiki yako. Yeah.
Ndio.
Kwa hivyo wanaotenda, anawaonya wanaotenda maovu ya kwamba watakabiliana na rafiki kifo. Ya kwamba kifo utakuta kwamba ndio rafiki yao. Yani anaonya wanaobaka ya kwamba mwishowe wataaga dunia, na kifo chao utakuta kwamba sio kifo cha raha, kifo cha mawe, mvua ya mawe, kifo cha aibu ambacho kinakabili.
Kifo cha aibu.
Naam.
Na kwa sababu ya hilo, kumbuka huu mwandishi, unaona tukielezea dhamira kupitia kwa hicho kipengee, hiyo tayari ni kioo cha kutuwezesha kumjua huu mwandishi anatamani jamii gani.
Mm. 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 Mm.
Mwandishi anatamani jamii isiyokuwa na matendo kama haya.
Mm. Mm.
Ndio sababu atamua kile ambacho hautakipenda hata wewe utakiua katika kazi yako, aidha moja kwa moja ama utakiua kwa njia nyingine.
Mm. Njia nyingine.
Sasa kwa hivyo Mwandishi anataka jamii mpya kwa kukashifu, kuonya dhidi ya matendo maovu katika jamii.
Jamii mpya, maovu.
Pale pale kwenye swala hilo, labda kwa faida ya mwanafunzi, swali hilo la dhamira ni swali ambalo linaweza likajisimamia ama ni swali ambalo la
Hata lachukua alama 20.
Naweza chukua alama 20 sababu kumbuka kuna dhamira kuu na dhamira ndogo.
Alama 20. Naam.
Na nilisema dhamira itajengwa kwa maudhui.
Maudhui.
Mwanafunzi afikirie tu aone tu maudhui yote ambayo amejitokeza.
Anapoguzia yale maudhui.
Naam.
Kisha tuambie hayo maudhui mwandishi anayakuza vipi? Je, anapoyakuza anapenda? Anapoyakuza anakashifu?
Kwa sababu katika haya maudhui kuna maudhui ya kifo.
Ndio.
Na kifo ndio tumeanza kwa ufunguzi tukasema kwamba ile dhana ya mwandishi kuonya waovu kuhusu wanapotenda maovu hayo basi moja kwa moja watakufa
Watakufa.
Naam.
na kifo chao ni cha aibu. Kwa hivyo dhamira pekee inaweza kuchukua alama 20, kajisimamia kabisa.
Inaweza ikajisimamia. Naam. Aha. Mhm.
Pili, dhamira. Kuna hali ya kuonya au kushauri jamii iwe makini kwa maisha, hususan wasichana wawe na umakinifu. Ona huyu Sara, utakuta kwamba anabakwa. Kuna uwezekano mkubwa ni kwamba hakuwa makinifu, sababu ghafla anavamiwa, kumaanisha hakuwa makini. Isitoshe pia wazazi wake hawakuwa makini. Kwa nini? Huyu ni msichana mdogo, wanamwacha atembee peke yake kutoka mahali wanapoita tuition
Saa tatu, 3:30 usiku.
saa 3:30 jamani, usiku unamwacha mkembe anatembea. Inamaanisha kwamba wanajaribu kutuonya kuhusu hii hali ya kuwa makini kwa watoto wetu. Hawa wazazi wanabainika kwamba hawakuwa makini, wanamwacha tu mtoto anatembea peke yake usiku jamani.
Yeah. Lakini kwa upande mwingine pia ndio kuna uwezekano ndio kuna uwezekano mwalimu amesema vizuri
Na nilikuwa nakuja hapo, naam, naam.
Naam.
sana. Wazazi utepetevu kwa upande wao, Sara mwenyewe, lakini walimu pia wanastahili kunyoshewa kidole cha lawama.
Utepetevu. Sara mwenyewe. Walimu pia.
Tuisheni saa 3:30 usiku.
Tuisheni saa 3.
Je, wizara yasema nini kuhusu haya? Hasa wakati huu wa likizo, kuna tuisheni mpaka ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba saizi zaendelea.
Jamani, mtoto msichana ametoka amebeba vijitabu vyake viwili vitatu, ameenda.
Yaani bora mzazi aseme mwanangu anaanguka somo la fizikia, basi kuna fulani mahali wa fulani, wacha amsaidie, yeye analipa tu hela. Pesa ngapi? Aya, shilingi 2000, alafu kisha yeye anaenda kazi.
Huenda ikawa unalipia maovu.
Maovu.
Unanikumbusha hadithi ile nyingine ambayo
Naam.
Yeah. Shogake dada na ndevu.
tuliangazia.
Shogake.
Yeah.
Inanikumbusha hiyo hiyo.
Naam.
Ndio.
Na haya ndio maswala haya.
Naam.
Sasa unajua, sasa acha nikwambie, ukisema tunakumbusha ile hadithi, tunataka pia tumkumbushe mwanafunzi ile hadithi.
Naam.
Na sasa hiyo ndio hadithi fupi. Kumaanisha nikijaribu kuletea picha kuhusu swala la kutowajibika kwa wazazi, kwa walimu, uozo katika sekta ya elimu, mwanafunzi ajaribu kuoanisha pia, je, shogake dada na ndevu kuna mambo kama hayo? Ajaribu kufikiria, je, mapenzi ya kifaurongo kuna swala kama hilo? Alafu arudi tena aseme, je, katika hadithi tumbo lisiloshiba, je, kuweza kuwa na swala kama hilo?
Naam.
Unajua mwanafunzi akifanya hivyo, kuna siku atakuja kupata swali moja lataka lilenge hadithi mbili tatu, atakuwa katika nafasi nzuri.
Hadithi kadhaa, naam, aha. Hata tano, nakumbuka wakati fulani hadithi mpaka tano.
Unajua kaka Dalmus, huyu mwanafunzi kabla aende hiyo wameita tuition, masomo ya ziada, ametoka kwa wazazi.
Naam.
Ndio.
Kwa hiyo tayari amefika kwa yule aliyekuwa anamfunza, hatujui nani, hatukuambiwa, lakini kuna uwezekano ni huenda ni shule ama huenda ni mtu.
Ni shule tu.
Ama yule mwenye ndevu yule.
Naam, au mwenye. Kwa hivyo tunatarajia kwamba angalau hakuchukua hatua. Kuna utepetevu hapo. Hakuwajibika, ni saa 3. Angechukua jukumu la kuhakikisha kwamba huyu mwana anafika wapi? Kwao. Kwa hivyo angalau jamii kwa ufupi imekuwa na mtindo wa kujiachilia tu. Yaani utakuta kwamba haina mwelekeo kuhusu maswala, haichukui tahadhari kabla ya hatari. Na ndiposa hapo unapochunguza ni kwamba huyu mwana anabakwa na hili nduli, kwa sababu utakuta kwamba lilichukulia nafasi kwamba, na huenda lilichunguza kwamba huyu mwana anapita hapa saa 3, na akaona basi ni wakati mwafaka.
Ndio.
Na nemani hili nduli lilisubiri wakati kuna giza totoro, na likaamua kumbana huyu mwana pale chini, likamwacha damu ikitiririka. Kaka.
Sasa hayo yote katika dhamira, lakini natumai tunapofanya haya yote kwa manufaa ya mwanafunzi. Ndio sababu tunajaribu kurefusha mjadala fulani ili hadithi iweze kuingilia akilini.
Naam.
Naomba kuichangia dhamira ya pia tatu.
Lakini Yaha.
Ni pia hadithi hii inalenga kutuonya kama jamii kuhusu mtazamo wa jamii kuhusu wale ambao wameathiriwa na tatizo la ubakaji.
Ubakaji na
Ukweli ni kwamba sijui ndugu mtazamaji pale nyumbani, sijui utachukuliaje mtoto wako amebakwa, utachukuliaje labda kwa bahati mbaya mke wako amebakwa, labda mwanafunzi amebakwa. Je, ni mtizamo gani utakaokuwa nao kwa ajili ya huyu? Tayari kisa kimetuonyesha mitizamo na athari ambazo zinaibuka na mtizamo hasi wa jamii kuhusu wale waliobakwa. Moja kwa moja wanaanza kunyoosha vidole, kulaani yule ambaye ametendewa, na aliyetenda utakuta kwamba afuate baadaye.
Vya lawama. Na aliyetenda afuatwe.
Kwa hivyo utakuta kwamba kwa ufupi ni kwamba kuna
afuate, naam.
Na unajua kaka haya alianza tangu enzi za Biblia.
madhara.
Hamkumbuka yule mama?
Kabisa.
Ndio huyu Rabi tumempata akizini.
Akizidi.
Mama kaletwa. Kwani alizini na nani?
Mm.
Yule bwana hakuletwa.
Na wakaambia
Lakini hiyo sehemu ambayo umeleta ni muhimu sana.
naam, ni muhimu.
Tumeshuhudia hata pale maeneo ambapo tunatoka. Sijui ulisikia kile kisa cha mwanadada aliyebakwa na mwendawazimu aliyekuwa pale sokoni.
Nimekipata kabisa. Nimekipata kabisa.
Mwanadada yule kwa sababu ya kashfa na tuhuma kutoka kwa watu, kwanza angalia alivaa sketi fupi. Sasa kuvaa sketi fupi yamaanisha lazima ubakwe. Kuna njia pia kuweza kurekebisha mambo kama haya.
Naam, naam.
Yule mama kwa sababu ya zile shinikizo na tuhuma za kila wakati, mwisho wa siku alijinyonga.
Na ona sasa, kwa sababu katika swala kama hili Sara anaogopa madhara, na niliwasomea mwanzo kuhusu madhara 7 ambaye anaogopa.
Alijinyonga.
Kwa ajili ya yule mtazamaji ambaye amekuja tu amejiunga nasi, Sara anaogopa kutengwa, anaogopa misuto, anaogopa kashfa, anaogopa laana, 5 misubukuo, 6 kuchinjwa na babake, na
Subukuo. Ehe. Na pengine kufukuzwa nyumbani.
Kama ni afadhali sasa.
mwisho kufukuzwa nyumbani.
Kama ni afadhali baba asipomchinja atamfukuza.
Kama ni afadhali. Naam.
Sasa tafadhali, unajua mwalimu, unasema kweli, shinikizo ambalo watu kama hao wanalipokea katika jamii litawasukumia kutenda kama hayo.
Naam. Mm. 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 Mm.
Kuna wasichana wengine pia si eti hata mtu ampata ujauzito kwa sababu ya kubakwa.
Mm. Mm.
Wengine kwa sababu ya mchezo wao majificho kibe hiki, mtu amekuja ampata ujauzito wake.
Mm. Mm.
Tayari hali ishapatikana pale.
Naam.
Shutuma, lawama, nini kupita kiasi, utapata wasikia kesho msichana ajitia kitanzi amekufa.
Mm. Mm.
Sasa kwa hivyo ni muhimu. Na hii ndio sababu ilimfanya msichana Safia akaaga dunia.
Mm. Katika naam, ile hadithi shogake dadake.
Unakumbuka ile hadithi shogake dada na ndugu? Msichana kwa sababu anataka kwenda kuwafurahisha wale wazazi, wazazi wakijua yuko vile wataanza kumshtumu.
Mm. Aliamua kwenda kuavya
Kaenda akaavya mimba.
Wavya na
Katika zile harakati ndio huyo ametoweka.
mimba.
akaaga dunia, naam.
Dhamira. Pia vile vile mwandishi anadhamiria kutuonyesha jinsi ya kujenga jamii mpya, jamii mpya. Na hii jamii mpya anaijenga kivipi? Jambo la kwanza, kuwaangamiza wanaotenda maovu. Jambo la pili, analeta watu pamoja, ule umoja, mabadiliko ya watu, upendo, watu waliokuwa na fikra hasi kuhusu wanaokosewa.
Pamoja. Pendo.
Tatu, anaingiza ndani marafiki ambao wanajali, wanaelewa. Anaingiza ndani Sarina. Sarina amekuwa muhimu kabisa kwa hadithi hii kwa sababu tungeshuhudia huyu msichana Sara labda angeaga dunia, lakini utakuta kwamba yeye analetwa ndani huyu Sarina, rafiki anayejali, rafiki anayempa upendo, rafiki ambaye utakuta kwamba ndio chanzo cha mabadiliko ya Mzee Bakari. Mzee Bakari ana sifa zake, lakini kupitia huyu Sarina, Mzee Bakari anabadilisha mawazo. Kwa hivyo hapo kidogo tumefichwa ni vipi huyu Mzee Bakari alipata ujumbe, lakini kuna uwezekano mkubwa ni kwamba kwanza hadithi inaanzia kwa Sarina ikaingiza ndani Belua. Kwa hivyo hii jamii imekuwa na upevu wa upendo, na hiyo ndio hali ambapo mabadiliko ama hadithi mpya katika maisha ya Sara yanaingilia hapo.
Naam.
Kaka labda.
Na vile vile tusisahau kuwa walimu wanaonywa dhidi ya kutokuwa na, tutasema, maadili ya kitaaluma.
Mm. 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 Mm.
Maadili ya kitaaluma ni muhimu sana.
Mm.
Visa kama hivi tunakumbana navyo. Lakini iweje mwanafunzi kama huyu tukimgundua, tuanza kumwambia kuwa hii shule si ya wazazi, ni ya wanafunzi.
Mm. Mm.
Je, hayo ni maadili ya kitaaluma?
Tayari wanamlaani.
Huyu ni mwanafunzi ambaye anahitaji kile ambacho tunakiita ushauri ili kuweza kumtoa kwa yale mawazo
Eh? Mm.
Naam.
yasiyofaa. Lakini tuangalie walionyesha kidole cha lawama.
Ona ukurasa 49 aya ya 2. Hii ni skuli ya wanafunzi mama, sio ya wazazi, angeambiwa Sara.
Sio ya wazazi. Angalia sasa.
Hatufundishi wanawake hapa, tunafundisha wasichana. Na wewe mama, yaonyesha umeshakuwa ulivyotaka kuwa.
Sasa skuli haina
Sasa skuli haina maana na wewe.
na wewe ni mwanamke.
Wewe ni mwanamke na ni mama kamili. Basi bora uende ukasome maisha ya mbele ya safari.
Na anayeongea hivi ni mwalimu mkuu, si mwalimu yoyote. Sasa angalia tayari.
Mwalimu Malata, sijui unajaribu ku
Pengine ana taswira fulani pale.
naam, labda anamrejelea mwalimu wake mkuu Cosmas na Bongolo.
Kule ndio.
Uzungumza hivyo kisauti, nimeona
Hapana, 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 hapana kaka.
Ni sadfa kisauti pia yaweza pale. Alafu unajua pia ukikaa na wahusika
na vile anatetea kazi bwana.
Wajua,
kila pahali kila wakati, wahusika wajikuta waweza iga sauti zao bila kujua.
Naam.
Sasa waruhusiwa.
Nataka kuomba radhi rasmi.
Nasema kwamba tuko na mwalimu mkuu mwenye
Naam. Namjua yule rafiki yangu sana yule. Na Bongolo rafiki yangu sana.
upendo, anayejali kwa vijana na pale shule amejenga upendo.
Naam. Aha.
Yaani kwa sasa utakuta kwamba baina ya mfanyikazi na mwanafunzi na mwalimu heshima imedumu kwa ajili ya masuala kama hayo.
Tuachane na uhusiano mwema. Naona umeanza
Sasa
Uhusiano mwema huo.
kuwa balozi wa uhusiano mwema.
unajua mwalimu,
Naam.
Naam.
katika mambo ya fasihi hakuna cha tafadhali, kwa sababu
Mhm.
Asianze kuomba msamaha hapa.
jamii ni jamii
Naam, naam.
Jamii ni jamii.
na jamii haiwezi kosa.
Ile tumelipata, bila shaka tumepata hoja kimzaa tu.
Sasa natumai hilo swala la dhamira mwalimu, natumai tumelifanya vizuri kabisa.
Mm. Mm. Tumelifanya barabara.
Na mwanafunzi tafadhali, tunatafuna kupita kiasi.
Mm. Mm.
Angalau elewa hadithi. Na katika mizaa yetu najua pia unazidi kupata ule mtiririko.
Naam, naam.
Kwa sababu kumbuka kitu ambacho tulitaja mwalimu.
Mm.
Hakuna kitu cha msingi kushinda hadithi, kushinda mtiririko katika hadithi fupi.
Mm, mm, mm.
Na hayo ndiyo tunajaribu kuyavalia njuga zaidi.
Huo ndio msingi wa hadithi.
Huo ndio msingi wa hadithi fupi.
Kuelewa mtiririko wa vitushi, kuelewa jinsi mambo yanavyofuata.
Mambo mengine yatakuja.
Yaani hatua hii ikasababisha hatua nyingine. Hapo ni lazima aelewe muhusika huyu muhusika hadithi yake imeanzia wapi. Yafaa huyu mwanafunzi aelewe kwamba hadithi katika kusengeresha hadithi hii inaanzia katika mazingira pale kwenye chumba cha Sara. Amekalia kitanda na huku machozi yanamtiririka sawia na mito miwili yabubujika.
Machozi yanamtoka.
Machozi hayo yanamwagika kwenye mapaja yake na kitumbo cha fura yanayomtia wasiwasi. Hadithi imejaa maswali balaha, ambapo huyu msichana anajiuliza maswali mengi sana ya kwamba je, nikafanyiwa hivi kwa sababu ya udhaifu wangu? Je, nikafanyiwa hivi kwa sababu ya kwamba mimi ni mwanamke? Hayo ndio mambo ambayo ni sharti mwanafunzi amaizi apate kujua kwamba hadithi hii yatiririka katika mtindo gani. Ona hapo kaka.
Naam.
Ndio.
Na ni vyema sana kwamba mwanafunzi anaposhika mtiririko wa hadithi, mambo mengine swali likija hatakuuliza labda fafanua kuhusu maudhui ya kifo. Kuna jinsi ambavyo mwanafunzi swali litakuja labda ulize kwa kurejelea hadithi zote tano kwa mfano, eleza jinsi ambavyo tanzia imejitokeza au jinsi ambavyo waandishi wametaka kujenga jamii mpya isiyokuwa na
Tanzia. Ndio.
Na maovu.
maovu.
Aha, naam, aha.
Naam, naam.
Bila shaka mtazamaji, ni hadithi fupi hiyo, Tumbo Lisiloshiba.
Mm. Mm-mm.
Mwalimu Otieno umemwona alivyobadilisha rangi tulipomtaja mwalimu wake mkuu Cosmas na Bongolo.
Unajua Malata ni mwana sarakasi pia. Tunazishangaa.
Mpaka ule mfano tena hajaurejelea sasa.
Twiga aliona mbali.
Mtazamaji, yaashiria nini? Yaashiria kwamba huenda labda tukawa tunafungia pale kwa leo. Tujapo juma lijalo, najua pana swala la maudhui, lakini mwanafunzi ambaye ni mwerevu najua ashapatapata hoja 2 3 4 5 za maudhui, lakini
Taje tu. Naam. Azungumzie. Mm.
Lakini kiada tutakuwa tukitaja tu yale maudhui ili aweze kukaa chini na aweza kuyafafanua mwenyewe.
labda tumpe mtajo. Naam. Naam. Naam, naam.
Mm.
Tuna swala la tutasema kuna swala la ukatili ambao uko wazi, unaona lile
Tumtajie tu. Mm. Ukatili. Mm. Ukatili unaanzia kwa lile jitu, walimu pale shule, wazazi.
jitu, angalia walimu, alafu jinsi wazazi wake walivyofikiriwa.
Naam.
Sasa angalia ukatili uko pale, na bora ushaelewa ukatili ni ukosefu wa utu, utapata jinsi watu wamekosa kuwa na utu hapa.
Mm. Mm. Mm.
Kuna
Jamii pia ina, mbali na wazazi, jamii kwa ujumla Walimu pale shule, alafu na yule mbakaji, na pia ukatili wa polisi. Unajua polisi utakuta kwamba iwapo tayari wanajua kwamba atatetea, kwa hivyo kuna ukatili pale.
Ukatili wa polisi ukija pale utamtetea.
Swala la elimu, maudhui ya pili ya elimu. Elimu tutaangalia katika mtizamo upi? Mtizamo ni vipi elimu hii inachangia hadithi hii, swala la ukatili wa ubakaji huu. Elimu tuangalie mikakati tofauti ambayo imeingia, kwa mfano mambo ya tuition, mambo ya masomo ya ziada, ya kwamba hilo ni swala linalochangia, halina mwongozo mwafaka kwa ajili ya swala kama hilo. Elimu tuangalie walimu pale shule wanamsuta mwanafunzi tayari ameshasutwa kitambo, anaugua kwa tatizo la kubakwa, lakini hapa utakuta kwamba tunamlaumu kwa haraka tu. Maudhui ya malezi, tuangalie malezi katika msingi huo, tumwangalie huyu mwalimu au shule iliyokuwa na huyu Sara, masaa ambayo wanamfundisha hadi saa ngapi, wakamwachilia anarudi shule, anarudi nyumbani.
Ndio.
Malezi hapa tuangalie wazazi wa Sara ya tuje pia malezi katika familia ya Sarina ni vyema sana.
Wazazi wa Sara, Bakari na Bialuia.
Nafasi ya mwanamke katika jamii pia inabainika wazi hapo, amechora vipi katika jamii.
Je, mwanamke amechorwa vipi katika jamii? Angalia jinsi mwanamke amechorwa. Amechorwa kwa njia chanya na vile vile kwa njia hasi. Je, njia yote chanya ambayo amechorwa kwayo ni gani? Wanawake wasomi, Belua na yule tunamwona anafanya kazi ile, hakuipata tu hewani bila kuisomea.
Ni wakujali, wakarimu, Sarina.
Wanawake wakarimu. Angalia Sara na Sarina anamsaidia Sara, anakuwa mkarimu vya kutosha.
Najua kaka anaangalia saa, tunataja tu.
Hizo nafasi ambazo ni chanya.
Sina tatizo, sina tatizo. Tupo sawa, tupo sawa kabisa.
Asante.
Nafasi zingine hasi pia zipo.
Naam. Aha.
Zipo.
Kule kutowajibika tunaona.
Mm.
Naam.
Mbona Sara asichukue wajibu wake aseme pengine kwa sababu ya hizi sheria za kuhatarisha maisha yangu, tafadhali sitaenda tuisheni saa 3:30 usiku
Mm. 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 Mm.
Naam.
Mm.
ama sitatoka kwa saa 3:30 usiku.
Naam.
Kuna mambo mengine pia mwanamke amechorwa kama kiumbe kingine dhaifu sana.
Mm. Mm.
Sara anajiona nafanywa hivi kwa sababu mimi ni mwanamke, kwa sababu mimi ni kiumbe dhaifu.
Mm.
Na katika hadithi zingine ambazo alikuwa akiziwaza Sara, wazi Bi Aluia ambaye ni mamake alikuwa akikandamizwa na kudhulumiwa na yule bwana ambaye ni mzee Bakari hapo awali.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo nafasi ya mwanamke, tafadhali mwanafunzi yote yule ukipewa swali kuhusu nafasi ya mwanamke, angazia kuwili,
Mm.
Isiwe kuhasi hasi tu.
nafasi chanya na nafasi hasi.
Naam. Aha, naam.
Kuna maudhui mengine ambayo ataongezea hapo ni mabadiliko.
Mabadiliko.
Mabadiliko na mabadiliko hapa tutachunguza maisha ya Bakari. Mwanzo tumemuona akiwa mwenye dhuluma kwa tabia yote, yeye si mzazi wa kusikiza, lakini mwisho tunaona kwamba anakuwa nini?
Ni msikivu,
Ana msikivu, anakuwa mwenye
Anabadilika, naam.
anaonyesha upendo kupita kiasi bila hata kutarajiwa.
upendo na mengi kabisa hayo. Naam.
Kuna swala la tuseme upendo ambao unajitokeza pale, na malezi tulitaja kidogo pale.
Upendo na malezi. Yani tuseme upendo na urafiki.
Upo.
Urafiki.
So unaona Sarina kumsaidia Sara, hao wawili walikuwa wakipendana bila shaka.
Mm. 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 Belua hapo. Mm.
Unaona babake Sara ambaye ni Bakari anakuja kukipenda kile kitoto kupita kiasi na hata kumpenda Sara.
Mm. Mm.
Sasa kwa hivyo hayo ni baadhi tu ya maudhui ambayo yapo.
Mm.
Alafu tusikose mwisho kabisa kitu kinachomfanya Sara ahisi kuwa lazima afike pale na arushe jiwe hata kama jitu limekufa, ni kutaka kulipiza kile kisasi.
Mm. Mm. Kisasi.
Kisasi kimejitokeza pia kama maudhui. Kisasi ni kulipiza mabaya kwa mabaya.
Mabaya. Kisasi mbali na kumwangalia huyu Sara, jamii pia unajua ina kisasi.
Ndio.
Sababu unajua ni kama kumekuwa na ubakaji hapo. Ndiposa anasema kwamba maliza kabla polisi waje. Kumaanisha kwamba jamii imekuwa ina kisasi.
Umekuwa na machungu mengi sana, lakini sasa leo amepata nafasi ya kuweza kulipiza kile kisasi.
Mm. Mm. Naam.
Sasa sawa, haya ndio baadhi ya maudhui.
Safi. Bila shaka ni walimu Malata. Sijui kwa nini kitambo changu kimeanza ku sawa. George Liambila kutoka Kimaeti anasema anafuatilia kipindi vile vile. Asante. Sawia na Robert Mwanzi, natumai nilikuwa nishasoma ujumbe ule. Jumbe nyingine kidogo kwenye ukurasa Dalmundo, acha nikimbie kidogo. Kumbuka ni dawati la lugha, sehemu ya mwisho ndio kipindi basi tunakimaliza.
Mm.
Awali ama kwa kawaida basi kipindi hiki hutamatika saa 5, lakini naona tumeelekea saa 5:25. Kidogo tulianza kuchelewa na vile vile masuala ambayo yamekuwa mezani yamekuwa ni masuala mengi kweli kweli. Nilikuwa nazungumza na Hiran Mugaisi nikimweleza kwamba kipindi hiki naona tunavyoelekea basi itabidi tuongezewe saa nzima ili tukipanue zaidi, lakini hayo bila shaka ni masuala ambayo tutayajadili zaidi.
Mm.
Kidogo naona kitambo kinajivuta, lakini awali nilikuwa nishapitia baadhi ya jumbe akina Quinto na Khadonyo akitizama, na vile vile palikuwepo swali fulani la insha, bila shaka tutakuwa tunaanza nalo juma lijalo mwalimu.
Juma lijalo.
Aha, mwalimu Malata. Shukran Magwiji. Najua juma lijalo tutaanzia pale pale kwa maudhui, lakini labda cha ziada chochote, wajua wanafunzi ndio hivyo tena, wako nyumbani likizoni, ndo wamefunga shule. Nilikuwa namuelezea mwalimu Malata kwamba kuna mwalimu rafiki yangu alikuwa anajaribu kusema pale Facebook, wanafunzi tumekuwa nao tumewaleta wakiwa hawana alama yoyote, tuwaomba wakirejea wasianze kurejea na alama alama, wenyewe wanasema herufi D, kuna wale watarejea nazo na kadhalika. Mwalimu Malata, lolote la ziada kwa wanafunzi tukimaliza, ama yeyote ambaye amekuwa akitizama?
Sisi tunatuma ujumbe kwa wazazi. Tumekuwa na wana wenu kwa muda wa majuma 14 na tumewapa hawa watoto, wamekuja kwa mkupuo mmoja. Sisi tuomba kwamba tena warejee katika mkupuo huo mmoja. Ameenda akiwa mmoja, arejee akiwa mmoja tena. Ameenda bila alama, arejee bila alama. Ameenda kama tumemjaza elimu, tuomba kwamba arejee kama hiyo elimu imezidi. Kwa hivyo ni ombi kwamba pale nyumbani kuwe na mazingira na malezi ya kujali, kuwajibika, bali sio kuwatweza tu na wala kuwatelekeza. Angalau wanaporejea itakuwa vyema sana. Ni muhimu pia kwa wanafunzi pale nyumbani, tuomba muwe wanyenyekevu. Wajua hawa wanafunzi wetu wanaingia pale kwenye boma, tena wanaingia na hadithi nyingi.
Ni papara papara zinakuwa nyingi.
Wao wanataka wamiliki boma. Tafadhali kuwa mnyenyekevu, jua kwamba wewe ni mtoto, wewe ni mkembe, nyenyekea, Mungu atakuinua.
Naam.
Asante.
Mwalimu Otieno, Mwalimu Malata, haya maziwa kumbe yalikuwa ni
Mengi yamesemwa. Mengi yamesemwa. Hayo maziwa ni ya ushirikiano.
kumbe ni maridadi tu, sijaona ya kinyweo bwana.
Unajua sasa zingine pia lazima tuonyeshe tabaka.
Vishasha tunapitisha.
Sasa najaribu kutoa ushauri pia jinsi mwalimu alivyosema.
Naam.
Wakati wa kusoma vitabu vya fasihi ni huu. Najua shule zikifunguliwa kuna shinikizo ya kufanya mambo mengi sana, kiwango cha kuwa wanafunzi waweze kupata muda wa kukaa na matini. Ukienda kumsaidia mzazi wako kulisha mifugo pale, chukua kitabu Tumbo Lisiloshiba, tembea nalo na usome hadithi angalau moja, utaielewa zaidi.
Alishiba.
Na cha muhimu, mshikane wanafunzi pale mtaani, mmoja kutoka shule nyingine, shule nyingine, mmekutana pahali, mkikutana, badala ya gumzo za kijinga, gumzo yenu leo iwe Mame Bakari.
Bora kusiwe ndani na shoga yake dada mwenye ndevu.
Bora shogake dada mwenye ndevu asipatikane pale ndani. Na tuisheni za kiajabu ajabu tuzitoroke tafadhali.
Naam.
Hayo ndio tunaweza kuyapatia kwa leo.
Nafurahi kwamba mmetilia mkazo swala hilo la walimu kutoka wanafunzi kutoka shule mbalimbali kuja pamoja, na dawati la lugha ni mfano mzuri.
Ndio.
Walimu kutoka shule tofauti tofauti tunakuja pamoja, Kiswahili kile kile, sehemu za kutainiwa zile zile. Mna siku muona hapa tukipigana makonde kwamba St Peters wanahisi kwamba hili silo, St Joseph wanahisi ndilo. Mwalimu Fred Wafula kidogo hajaweza kujiunga nasi, kuna alo analolishughulikia, lakini bila shaka yunasi, bila shaka Baba Zero, mwalimu Wabwire Edwin najua atakuja na vishasha aina yake siku zote yule.
Tumemkosa sana, tumemkosa sana. Na Baba Zero tumewakosa sana. Tunamuelewa.
Kidogo vile vile kashikika kwingineko. Sawia na mwalimu Soita kutoka Eldoret ambaye hajaweza kujumuika nasi leo. Awali nilikuwa nishasema mwenzangu Palinyang Gabriel vile vile kashikika kwingineko, hayupo. Najua anajiandaa kuweza kutuletea michuano ile ya kitaifa kule Embu. Kwa hivyo West TV hapa ndipo. Shukran mtazamaji kuwa nasi, shukran walimu, kazi nzuri.
Asante.
Nimeshukuru sana.
Mtazamaji, muda wako basi umekuwa wa thamani sana, na bila shaka lazima niseme shukran. Ni muda wa fahari kwetu sie kuweza kuwa nawe. Tupatane baadaye mida ya saa mbili pale jioni kwenye taarifa za West TV jioni, na vile vile kipindi cha Ngware, masuala ya siasa tutakuwa tunayaangazia hapa. Naambia mwalimu Malata, wewe mwanasiasa mzito sana. Siku moja wapo nitakualika katika kipindi
Mwambie ni twiga, mwambie ni
Mimi
cha Ngware.
twiga huyu.
nimejitosa kwenye uwanja 2017.
Aha.
Siasa tumejaribu.
Nasikia 2022 nataka kumnyang'anya Ojaamong, wewe ndio utakuwa governor pale.
Naam, hiyo ni ndoto tutaizungumzia wakati mwingine.
Ndoto ya mashaka ama ndoto tu.
Shukran mtazamaji, mwelekezi Hiran Mugaisi, kazi nzuri.
Naam.
Labda moja kwa moja kwako, shukran. Tupatane Jumamosi ijayo papa hapa, kipindi kingine, Dawati la Lugha. Kumbuka kukuza lugha ya Kiswahili lazima iwe sehemu yako, sehemu yangu, sehemu yetu, si ya sote. Kiswahili ni chetu. Shukran.
Asante.
Kitukuzwe kisifukuzwe.
Asante. Asante.
Yeah.
Asante.
Naam.